Nje na kusubiri, lakini niseme machache tu hapa ndani kutokana na niliyoyaona na niliyoyasikia. Ninapata faraja kwamba Chadema bado ina nguvu Tunduma. Asanteni sana kwa kukilinda chama. Najua Tunduma mmepita mapito magumu kidogo kwenye uchaguzi ambao hatuutambui kama uchaguzi unaoitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Leo ninavyozungumza na nyinyi ni tarehe 28 mwezi Oktoba. Ni kumbukumbu ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Miaka miwili iliyopita tarehe kama ya leo 28, mazingira ya Tunduma yalikuwa yamechafuka kweli kweli. Kwa siku tatu Tunduma ilikuwa kama ni sehemu ya machafuko. Lakini nimekuja kuwaambia tu, pamoja na kuwa napita kwenda Kalambo Rukwa, kwa kweli tulivutiwa sana na ujasiri mkubwa sana ulioonyesha Tunduma pamoja na magumu yote ambayo mmepitia. Hongereni sana. Laiti kama nchi nzima ingekuwa na nguvu na ujasiri pamoja na magumu kama ambao mlionyesha Tunduma mwaka 2020, mambo yangekuwa tofauti na yalivyokuwa mwaka 2020. Kwa hongereni sana. Lakini baada ya uchaguzi mkuu bado mmepata misukosuko nyinyi Tunduma na mkoa mzima wa Songwe. Mwenyekiti, mmekuwa na wafungwa wengi zaidi wa kisiasa kuliko mkoa wowote au jimbo lolote kwa Tanzania. Lakini hatimaye kwa kudra za Mwenyezi Mungu na jitihada za kila mmoja wenu na mmoja wetu, hatimaye sasa hatuna wafungwa wa kisiasa. Tunastahili kujipongeza wote kwa hatua ambayo tumefikia. Lakini pamoja na wafungwa wa kisiasa, mmepita katika mashambulizi ya kisiasa, bendera kushushwa, bendera kuchomwa, ofisi kuchomwa. Nilikuwa nayafuatilia hayo matukio, nikatarajia nikija Tunduma nikute alama za chama zimepotea, mmenyong'onyea. Lakini toka nimeingia Tunduma nimeona kijiwe cha Ukawa, bendera ikiendelea kupepea kubwa zaidi. Nimekuja ofisini, mko sawa sawa, hongereni sana. Na huu ni ujumbe kwa watawala kwamba hakuna anayeweza kuifuta Chadema katika hatua ambayo tulifikia. Mwenda zake alisema ataifuta Chadema, lakini yeye ndio amefutika katika historia ya Chadema na Chadema imebaki. Kwa hongereni sana kwa kuilinda chama na msirudi nyuma, msirudi nyuma. Sisi tutaendelea na madai ya katiba mpya, madai ya tume huru ya uchaguzi mpaka tupate mabadiliko. Mtakuwa mmeona kwamba hivi karibuni kulizinduliwa ile ripoti ya kikosi kazi, na siku moja tu baada ya rais kuipokea ile ripoti, nilizungumza na nilieleza udhaifu mkubwa uliopo kwenye ripoti ile, na naamini baada ya uchambuzi ule na uchambuzi wa wengine, naamini taifa sasa linajua kwamba ile ripoti ni ripoti ya kupuuzwa, badala yake tuendelee kuongeza nguvu kwenye madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kuna mambo matatu ambayo ripoti ile ni ndefu, lakini kuna mambo matatu ambayo yanafanya tunapokumbuka tarehe 28 Oktoba tuongeze nguvu zaidi ya kudai katiba mpya na tume huru na tupuuze ile ripoti ya kikosi kazi. Moja, ile ripoti ya kikosi kazi imerejesha utaratibu ule ule wa kutengeneza mfumo wa wanachokiita kuendeleza mchakato wa katiba, lakini katika muundo ambayo madaraka yamewekwa kwa kiwango kikubwa na rais na watawala, kwa kiwango ambacho tunaona tukienda kwa mwelekeo wa kikosi kazi, ama mchakato wa katiba utakwama au utaharibiwa au tunaweza kupata katiba mbovu zaidi. Kwa sababu hiyo, sisi tunaendelea na msimamo wetu wa kutotambua ile ripoti ya kikosi kazi. Tunaingia kwenye majadiliano na serikali bado kuwaelekeza kwa mapendekezo yetu njia sahihi zaidi ya kukwamua na kukamilisha mchakato wa katiba, lakini tukishindwana kwenye mazungumzo tutarudi kwenu kwa njia nyingine ili mradi Tanzania ipate katiba mpya. Lakini la pili kwenye eneo la tume ya uchaguzi, ripoti ya kikosi kazi imeendelea kuleta mapendekezo ambayo Yamepeleka mamlaka makubwa ya rais kwenye kuteua tume ya uchaguzi na yameleta kitu kipya kinachoitwa kamati ya uteuzi, lakini kamati ya uteuzi ya mfumo ule ule wa utawala ambao wakichanganya na mamlaka ya rais ya kuteua tume, hatuwezi kupata tume huru. Lakini mbaya zaidi, ukiondoa tume taifa, mapendekezo ya kikosi kazi yamependekeza kwamba watumishi wa umma waendelee kusimamia uchaguzi, yaani wale watendaji wa kata, wale wakurugenzi waliovuruga uchaguzi Tunduma na maeneo mengine ya mkoa wa Songwe na kanda ya Nyasa na nchini, eti tuwaruhusu 2025 ndio hao wasimamie uchaguzi. Mtalikubali hiyo? Hapana. Mtalikubali hiyo? Ndio maana sisi taifa tumeongoza njia kusema kwamba hatukubaliani nao. Sasa kuna wengine wanasema yale ilikuwa ni maoni ya katibu mkuu peke yake. Haya ni maoni ya katibu mkuu au ni wanachadema? Ndio sisi. Ndio. Sasa la tatu, ripoti yao wamependekeza ule uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo si mnakumbuka ya 2019 ya wagombea kuenguliwa kwa sababu ya TAMISEMI na mfumo wake wa viongozi wa vijiji, watendaji na mitaa kusimamia uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Ripoti ya kikosi kazi, badala ya kukubaliana na rai yetu ya muda mrefu kwamba uchaguzi wote usimamiwe na tume huru kuanzia kwenye vijiji, wao wamesema eti wanaona bado umuhimu wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa vijiji na vitongoji kwa mfumo uliokuwepo, na kwamba kama bado kuna watu wenye mapendekezo ya kwamba uchaguzi huo usimamiwe na tume, basi serikali iendelee kufanya utafiti zaidi kuhusu jambo hili. Utafiti gani kwa jambo ambalo liko wazi? Wanatumiaje miezi 10 ya pesa za walipa kodi kuja na pendekezo la kusema wanaendelea na utafiti? Utafiti wananchi tulishautoa kwenye kutoa maoni ya tume ya Warioba, na tumesema uchaguzi wote usimamiwe na tume huru ya uchaguzi kuanzia kwenye kijiji, kuanzia kwenye kitongoji.